Oh, mie siangaike, niko na venye wananipendaka, niko na venye wananiitaka ku telefone, hata unanikatala siwezi kuteseka, tukataka tuachane. Acha nikwambie mama, acha kukamata madesizio za vile. Unajua ungali unaona mwenzako, juu ungali pembeni ya mwenzako, ndio maana uko unaona saa vile hafai. Pima kutoka pembeni yake, utaona faida yake. Mtu aonake faida ya mtu kama bangali banaishi pamoja. Wakati watu bangali banaishi pamoja, unaonaka saa mwenzako hafai. Me acha nikwambie, maisha ni umoja na ushirika. Hawezi weza kuishi we peke bila mwenzako. We papa hawezi weza kuishi bila bibi yako, na we mama hawezi weza kuishi bila bwana yako. Njo kwa maana usikuwa unasema oh, mie daere niko na akili, oh daere hata unaenda sikuhangaikie. Usikuwa unasema vile paske kesho au kesho yake ule mwoko na zarau vile unawazia yeye njo mwenye iko na makosa sana. Acha nikwambie, kila mtu iko na madefo zake. Ukuwe papa, ukuwe mama, kila mtu iko na madefo zake. Njo kwa maana usikuwa unashtaki tu mwenzako tu njo uko na madefo. Eske hakuna hata mazuri ashaka kufanyizia kweli? Juu endelee kumkamata kama vile yeye njo mkosefu. Acha nikwambie, sie wote tuko na makosa. We papa uko na madefo zako na we mama uko na madefo zako. Wakati unaona problem inaingia ndani ya fae, muikale pamoja ndani ya chumba, mwende mtengeneze, muikale, mwambiane, ndugu yangu tunakufana nini? Nini ndio inatafuta kutuvuruga? Mutengeneze. Baada ya kutengeneza, najua utapiga magoti, unaambia Mungu, Mungu tusaidie, hatutaweza bila wewe. Na kwa ile mnaombana msamaha na mnashukuru Mungu na vinaishia pale. Lakini hapana kamata decision aseme weye au wewe ulifanya hivi, au wewe ulifanya hivi. Hapana, hapana. Acha nikwambie, mchukuliane. Maandiko nasema sema tuchukuliane, kwa sababu kila mtu kuna madefo zake, kila mtu kuna na mazuri yake. Hakuna mwenye anaweza kuishi bila madefo. Kila mtu anakuwa na defo zake. Ndio kwa maana mvumiliane kama vile mume na mke, na mkafanya vile mtakuwa mmefanya vizuri. Unajua shetani anapendaka akuoneshe ya kuwa mwenzako haiko abie, mwenzako hafai. Ijapokuwa Mungu yeye anapenda muishi kwa pamoja. Mungu anapendaka umoja na Mungu anapendaka ushirika. Kwa hivi mpime kuchukuliana na mkafanya vile mtakuwa mmefanya vizuri. Na wale maadui ambao wanapenda mwachane, wakati watakutanisha mwisho kuwa katika ushirika na katika umoja, watasikia haya. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki baba. Wewe ambaye uko na shida ndani ya nyumba yako, wenda saa zingine jua kazi haiko, ndio maana unadharaulika. Acha ninataka kuombea Mungu, Mungu akusaidie ili hii mwezi ya sita isishe na Mungu haya kubariki. Bali wenye wako wanakudharau wataenda kukuheshimia sasa. Kama mwanamke kwasha kudharau, jua huna mwae, hauna kazi. Nataka enda kuombea Mungu, Mungu wa mbinguni afanye miujiza ili na wewe upate kazi na wewe uheshimike. Unajua kuna shida katika maisha sasa vile kukosoa na pesa. Pesa inasaidiaka kila kitu. Ndio, unaweza kuwa uko na pesa lakini kama huna Mungu ni bure. Lakini pesa ni kitu ya maana katika maisha ya mwanaume, kwa sababu mwanaume kama hana pesa anadharaulikaka sana. Ndio kwa maana papa, jitahidi sana utumike sana. Tumika sana baba, acha uvivu, acha kukala kunyumba, enda tafuta pesa juu uheshimike kama vile wengine wanaheshimika. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki mama ambao unanisikia katika mtandao wetu, katika shene yetu. Mungu akubariki. Tuko hapa juu yako. Kazi yetu ni kuwaombea ili msizaraulike, ili Mungu apate kuwaheshimisha na ili mpate kuendelea mbele. Kazi yetu katika mtandao hii, tuko tunaombea watu na watu wanafanyikiwa. Tunaombea watu na watu wanaendelea. Kwa hivi sisi Kama Mungu ametuita hapa ni kwa sababu yenu. Sie tuko kinywa cha Mungu na tuko tunakuja hapa kwa ajili ya kudefendre ufalme wa Kristo na kusaidia watu kuonesha jinsi wanapaswa kutembea katika dunia hii ili wapate kuingia mbinguni. Karibu sana mama, karibu sana baba katika mtandao wetu. Utabarikiwa wakati utakuwa unatusikiliza. Ninajua kuna kitu ambacho utapokea, kitu cha kigeni ambacho utakipokea kila siku unapotusikiliza. Ninajua Mungu atakubariki unapotufata kabisa katika mtandao. Najua Mungu atakubariki. Mungu akubariki ndugu mpendwa. Amen.